Ya kwanza, haya matokeo ya jana yanaweza kumfaidisha kati yao mmoja kwenye michuano ya kimataifa au yakawa ni hasara kwa mmoja, kwa sababu jana Young Africans baada ya kupoteza dhidi ya Simba, unategemea sasa mechi inayofuata wafanye vizuri zaidi ili kurejesha ile heshima ambayo walikuwa nayo ama kupunguza pressure kwa mashabiki.
Msharuhusu kurekodi? Yusufu, mambo vipi bwana?
E bana, safi kabisa.
Hivi sasa hivi tukiwa tunamuita Kibu tumuiteje?
Shujaa mweusi.
Kibu D.
Kibu Dennis.
Kibu Denga.
Prosper.
Bwana, mchezo jana uliuonaje? Tukianzia kwa Kibu D ambaye kiukweli amesemwa sana, amesemwa sana. Achilia mbali mashabiki wa timu pinzani, lakini hata mashabiki wa Simba wamemsema sana. Lakini jana anaibuka shujaa.
Kabla sijamzungumzia Kibu Dennis, lazima nimpongeze kwanza Robertinho kwa sababu alimuona kabla ya kufanya naye kazi. Ukumbuke Robertinho kipindi anaanza kazi kwenye klabu ya Simba alisema mchezaji mzuri kwake alimuona ni Kibu Dennis.
Akampa mpaka zawadi kule Dubai.
Binafsi wengi wa kulichukulia kiivo kama yeye alivyosema, lakini sasa hivi ndo anaona matokeo ya kile ambacho Robertinho alikisema. Kibu Dennis ni mchezaji ambaye ana weakness kubwa kwa sababu unaona ni mchezaji ambaye ana nguvu, anajua kutulia na mpira. Kwa hiyo kile kitu ndo kilimshawishi kocha kuweza kumpa nafasi na kuanza kumtumia kwenye baadhi ya mechi kubwa. Unaona hata kwenye michuano ya kimataifa amekuwa akimtumia kwa sababu ya ile weakness na nguvu ambayo anakuwa anaitumia kuelekea kwenye zone ya mpinzani. Kwa hiyo binafsi nimpongeze kocha Robertinho kwa sababu kadhihirisha kwamba Kibu Dennis ni mzuri na sasa mimi naamini atakuwa mzuri zaidi hapa kwa jinsi ambavyo namuona hivi sasa anavyocheza na kile ambacho kocha alikisema na jinsi ambavyo anaendelea kuaminiwa.
Bwana alivyoenda akaslide vile baada ya goli lake, watu wanasema Drogba mtupu.
Ya, kila mtu atasema lake, lakini yote kwa yote Kibu Dennis jana alikuwa kwenye form nzuri kwa sababu unaona hadi dakika ya 80 na kwenda kocha bado hajajua yani amtoe nani. Unaona kwenye eneo lile aliweza kuimudu akaweza kumpumzisha hata Pape Ousmane Sakho jana akuweza kuingia kwenye mechi kabla ya kuingia Moses Phiri. Kwa hiyo lazima tumpongeze kwanza jinsi ambavyo na yeye amekuwa akijiamini, anaweza kufanya kile ambacho kocha kakiona kwake. Yeah.
Sasa hii utofauti wa Kibu na Pape Sakho, kwa sababu Pape Sakho kuna kipindi alikuwa kwenye kiwango bora sana, lakini ghafla Kibu amerudi tena na anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha mnyama.
Ya, utofauti upo, lakini hautofautiani sana. Ni jinsi tu ambavyo mwalimu atakuamini na kukupa nafasi na ukampa kile ambacho kimemfanya kuamini. Ndio utofauti unapokuja. Pape Ousmane Sakho ni mchezaji mzuri, si mchezaji wa kubeza. Baadhi ya mechi ameonekana kuwa shujaa akisaidia Simba kupata matokeo. Kwa hiyo tusianze kudiscuss sana kwa sababu Kibu Dennis sasa hivi amerudi kwenye fomu. Naweza kusema ule ulikuwa ni wakati wa Pape Ousmane Sakho, sasa hivi ni wakati wa Kibu Dennis Prosper.
Turudi kwenye tathmini ya mchezo, dakika 90 za mnyama dhidi ya wananchi. Mnyama aliweza wapi? Mwananchi alishindwa wapi?
Robertinho ni kama imamu.
Bwana.
Ya, unaweza kusema hivyo, anajua kumsoma mpinzani. Kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema Robertinho jana approach ambayo aliingia nayo ni kumwaminisha Profesa Nabi kwamba yeye hahitaji kukaa na mpira muda mrefu. Kitu kilionekana mapema, Young Africans walimiliki mpira kwa kiasi kikubwa. Binafsi hamna aliyetegemea kwamba Young Africans wanaweza kupoteza kwa magoli mawili. Waliweza kuingia kwenye mtego wa Simba wakaweza kumiliki mpira, lakini wakawa wanajisahau kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya na kwa wakati gani. Baada ya kocha kujua hilo, akawa anatumia mawinga wake wa pembeni ambaye ni Kibu Dennis, Saido na eneo la namba 10 ambao walisimama Chama. Kwa hiyo Simba alikuwa anacheza kwa nidhamu kubwa, iliingia kimkakati, walijua kitu gani wanachokihitaji na wakaweza kukipata kwa wakati. Young Africans kwa jana mabadiliko ambayo waliyafanya kipindi cha pili niliyategemea yangeanza huenda angekuwa na matokeo tofauti kwa jinsi ambavyo sabu baada Sababu timu ambavyo ilianza kucheza, mtu kama Stephane Aziz Ki nilitegemea kumuona akiwa anaanza kwenye mechi ya jana, ukilinganisha na kocha ambaye alimwanzisha sabu.
Na hizi sifa za kwamba Robertinho ana uwezo wa kumsoma mpinzani amekwisha pewa sana kocha Nabi. Ni kwamba Nabi ameanza kumpata yule mpinzani halisi kwenye ligi ya Tanzania.
Ya, naweza kusema Profesa Nabi ni kocha mzuri, lakini huenda alikuwa na changamoto ya kocha mwingine ambaye angekuja kumpa changamoto, na hivi sasa Robertinho amekuja. Kwa hiyo naamini kutakuwa na ushindani mzuri kati ya hizi timu mbili, kwa sababu unaona kwenye mechi ya wananchi Robertinho aliweza kumfunga akiwa na Vipers, lakini bado jana akaendeleza ubabe wa kile ambacho alikifanya kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo naweza kusema Profesa Nabi kwa hiki ambacho alikifanya na anachoendelea kukifanya, inaweza ikawa sasa hivi ikamletea ugumu kutokana na kocha ambaye Simba ameweza kumpata.
Tunaelekea mwishoni, bado mechi 4 na gepo la kuelekea ubingwa limeendelea kupungua. Kabla hatujatazama nafasi ya kuelekea mechi hizi 4, ni kuna namna yoyote ile ambayo mvua ilifanya mchezo uwe rahisi kwa Simba au mgumu kwa Yanga?
Naweza kusema hivyo, lakini si haikuwa hivyo kwa sababu ni kweli Simba kwenye mechi ambazo mvua inanyesha wameonekana kuziwini sana. Ukiangalia hata kwenye mchezo wao ambao walicheza kwenye michuano ya kimataifa, kuna mechi moja mvua ilinyesha kipindi kile
Dhidi ya Red Arrows ya Zambia?
Kipindi kile Super Bernard Morrison yuko Simba aliweza kuiamua mechi. Kwa hiyo ni kama huwa wanaendana na weakness ya kuendana na mvua, lakini binafsi siwezi kuliweka sana kwa sababu mvua haikuwa sababu, kwa sababu hata Young Africans walimiliki mpira vizuri, lakini ubaya ama bahati haikuwa kwao.
Ali Salim golikipa namba 3 anaaminiwa kwenye dabi, wakati golikipa namba 2 Beno Kakolanya yupo kwenye bench. Kuna namna iliongeza morali kwa mabeki kuhakikisha hawamtoi kwenye reli bwana mdogo Ali Salim.
Kwanza lazima niseme kipa Ali Salim baada ya kuanza, huenda Simba angepoteza basi lawama ingerudi kwa kocha, kwa nini ameweza kumwamini Ali Salim. Lakini kocha Robertinho ninavyomuona, kuna vingi vizuri watavivuna Simba pale watakapomwamini na kumpa nafasi, kwa sababu ni kocha ambaye anaonekana kuitengeneza Simba kuanzia chini. Namna ambavyo amekuwa akiwaamini vijana na kuwapa nafasi ni tofauti na makocha ambao walipita. Ali Salim kwa mechi ya jana hakuna aliyetegemea, na kwa jinsi ambavyo alisimama na kuhakikisha Simba hawaruhusu goli, unatakiwa kumpongeza kwa sababu ni dabi yake ya kwanza, lakini pia hakuweza kumwangusha mwalimu, kwa sababu unavyoaminiwa na mwalimu ukafanya vizuri, ndo nafasi ya yeye kukuanzisha inazidi kuwa juu. Kwa hiyo kwanza nimpongeze Ali Salim baada ya kupokea kile ambacho kilitoka kwa mwalimu, lakini alikitendea kazi.
Yanga jana anapoteza mechi, na baada ya kupoteza mechi dhidi ya Ihefu ambayo alikuwa na unbeaten 49, alienda mechi 13 kama sio 12 bila ya kufungwa wala kutoka sare kwenye ligi mpaka anapokuja kupoteza jana. Kuna pressure mpya ambayo inaenda kwenye kikosi cha Yanga kuelekea mechi 4 hizi za kumtafuta bingwa. Ana mechi 3 ugenini, mechi moja pekee ndo anacheza nyumbani.
Ya kwanza, haya matokeo ya jana yanaweza kumfaidisha kati yao mmoja kwenye michuano ya kimataifa au yakawa ni hasara kwa mmoja, kwa sababu jana Young Africans baada ya kupoteza dhidi ya Simba, unategemea sasa mechi inayofuata wafanye vizuri zaidi ili kurejesha ile heshima ambayo walikuwa nayo ama kupunguza pressure kwa mashabiki. Kwa hiyo inaweza ikawa ni nafasi ya wao sasa kuweza kutumia nguvu kuipata mechi ijayo ili wasonge mbele zaidi. Na Simba kwa sababu jana wameshinda, anaweza kaingia kwenye mechi ya Wydad Casablanca wakiwa wanajiamini kwamba tunaweza kuishinda hii mechi, kama tuliwafunga Young Africans tunaweza kuwafunga nao, ikawa imekula kwao. Kwa hiyo lazima kwanza utazame hasi na chanya kwenye matokeo ya jana. Young Africans ni klabu bora, japo jana ilipoteza, lakini ukubwa unabaki kuendelea. Young Africans ni klabu bora na ina wachezaji wazuri wa kuamua mechi. Kwa hiyo ile pressure ambayo waliipata jana ni wao sasa kuitumia kwenye mechi inayofuata ili kuhakikisha wanaipunguza ama ile pressure ama wanaiongeza. Kwa hiyo haya matokeo ya jana yanaweza kumfaidisha mtu mmoja kwenye michuano ya kimataifa.
Achana na michuano ya kimataifa, kwenye ligi hizi mechi nne, nafasi ya ubingwa kwa Yanga na Simba baada ya matokeo ya jana.
Bado Young Africans nafasi wanayo, ni wao sasa kuendeleza kile ambacho walikuwa nacho na malengo yao ambayo walijiwekea, lakini wakiendelea kucheza kama walivyocheza jana, ni nafasi ya Simba kuweza kuwafikia zaidi, kwa sababu hata hivi sasa bado hawajawazidi Simba pointi nyingi sana, lakini ni nyingi kwa sababu Simba kuzifikia sio rahisi. Kwa hiyo ni wao Young Africans kuamua sasa kuendeleza kile ambacho walikuwa nacho ama kupunguza kwa ajili ya hii pressure ya jana ili wenzao waweze kuwasogelea zaidi.
Zile tambo za nje ya uwanja, Ahmed Ally, Ali Kamwe, Haji Manara, kuna namna zilileta athari kwenye mchezo, wengine wakisema hawa ni maiti, wengine wakasema ni siku ya kilele cha ukandaji. Kuna athari yoyote ambayo ilielekea kwenye mchezo?
Ya huenda kwa upande wa Young Africans baada ya tambo za nje ya mashabiki na viongozi wao wakaingia kwa kujiamini zaidi, kitu ambacho kilikuwa ni tofauti jana. Young Africans jana waliingia kwa kujiamini zaidi, lakini wakaenda kukutana na surprise kutokana na kile ambacho waliingia nacho. Naona hata baada ya goli la kwanza kufungwa ni kama waliona ni kitu cha kawaida Simba kutangulia na wao kuja kurejea tena. Kwa hiyo huenda iliwaathiri kwa kiasi kikubwa, lakini siamini hivyo, japo inawezekana.